Yesu akubariki sana mama yangu.
Amen.
Yaani kwa kifupi alichokifanya hapa kipo kwa watoto wake wote.
Hallelujah.
Ameweka kwa watoto wake wote. Hii sauti yake ndogo kidogo, ongeza kidogo hii msizi. Hello, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namuona mmoja ametulia ananiangalia kwa uangalifu sana. Namuona mmoja alisimsia. Oh, mchungaji, Mungu akubariki sana. Akubariki kwa kweli. Wengine wamekaa nyuma, da kama tumewatenga. Bebeni viti msogee huko. Bebeni viti hivyo msogee huko. Mkae katikati hapa, kuna nafasi hapa kubwa. Kumbe kuna viti vingine hapa. Mmeona sasa? Haya, kama unataka kusogea sogea tu, msogee wewe kama unataka. Haleluya. Yaani kwa mama huyu kama mwimbaji hayupo, atakuwa na mashaka na hospitali. Walinibadilishia mtoto, lakini hayupo hata mmoja. Wote wako smart. Mungu amenipa familia nzuri sana. Ni mama yangu ambaye akisimama madhabahuni anahubiri, mimi naliaga tu, analia. Nalia. Mchungaji, muite siku moja afanye fanya naye kazi. Mtafurahi. Na umri wangu wote wamenizalia huko mimi sasa. Hebu ana miaka mingapi kwenye huduma? Miaka yake yote amemwishia Yesu. Yaani yeye na baba wakikutana tapenda. Mimi ndio mkubwa wao wote wadogo zangu. Lakini sijawahi kusikia hata ya baba, sijawahi kuisikia kwa mke wake. Yaani ukiwatazama ni ibada tosha. Sasa bahati mbaya kwa watoto huwa haiwagi hivi. Sidhani kama wanajisikia vizuri, hasa kwangu mimi mtoto wao wa kwanza. Wanatamani mimi niishi kwenye njia ambazo zinamwelekea Mungu tu. Maana mtoto wa kwanza ukimpatia, wengine wote watafuata njia nzuri. Haleluya. Maana wa kwanza ukimkosea, yani nazungumza injili imeanza. Wa kwanza ukimkosea, wa kwanza. Wa pili ataonywa na nani? Maana wa pili akitaka kuonywa wanaanza, mbona kaka? Nani ameharibu? Wa kwanza. Biblia inasema wa kwanza ni lango. Ni lango la kupitisha yapi? Baraka, baraka. Inatakiwa liwe lango la kupitisha baraka. Haleluya. Ndivyo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunakwenda kujifunza mpangilio wa Biblia. Kwanza tutaanzia hapa. Tutazungumza vingi vingi kidogo. Tena hili nitakiwa muzingatie, maana kizazi kinachokuja kitakuwa pabaya sana. Pabaya sana. Kizazi hiki kinachokuja kitapitia mabaya sana. Kuna Biblia imetoka mwaka 2025. Ile Biblia imepunguzwa. Imepunguzwa, vitabu vingi vimenyofolewa, vingi sana. Alafu ni vitabu vya msingi, vitabu muhimu sana, vitabu vinavyomtangaza Yesu sana, wamevichomoa. Na hiyo Biblia kwa sababu hausomi, ni mvivu, husomi, utaenda kuinunua na utaishi nayo. Hautajua kama vitabu vimechomolewa mule. Utakapobanwa ni pale ambapo wewe inatakiwa uwasaidie wao. Wao wanakuuliza ni wapi pameandikwa hivi. Una uhakika utapaona. Unafungua hakipo. Nitakutajia vitabu hivyo. Naanza hivi kukutajia kwanza. Unaponunua Biblia uwe makini. Vimenyofolewa vitabu vya msingi. Vya msingi vimetolewa mule. Kwa unaponunua Biblia ikague kwanza. Lengo lao ni kututokomeza, kwa sababu salama na uzima wa maisha yetu ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Tunasimamia huko. Hatuna ushindi mwingine nje na neno la Mungu. Hatuna. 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 Biblia zipo za kwenye simu. Na Unasafiri kwenye gari kilomita 10 mpaka 20, hujasoma hata mstari mmoja, hata simu zina Biblia, hata mstari mmoja. Kumbe tuna nafasi sana. Haijawahi kupita siku sijasoma hata mistari miwili, haijawahi. Na naiona faida baada ya hivyo, maana sikuwa hivi nilivyo. Nazungumza kweli, sikuwa hivi nilivyo. Nilikuwa na hasira, nilikuwa mkorofi. Ilikuwa ukinikorofisha natetemeka mpaka nirudishe kisasi. Sikuachi, fanya vyovyote, furaha yangu nirudishe kisasi. Lakini neno la Mungu limenisafisha. Haleluya. Limenisafisha. Ukiwa na hiyo simu chooni, zile dakika zako 3, 5, nenda na simu yako, itegeshe pale mbele, maana nyumba ni choo, si ndivyo wanavyosema? Maana yake tuna muda kule, bado unaendelea na ibada kule. Haleluya. Wenzetu Waislamu anapoenda chooni, kabla hajaingia anamuomba Mungu kwanza, amtangulie humo. Anapotoka anamshukuru Mungu tena. Wewe unafanya hivi kwa nini? Aha. Nataka nikusomee vitabu ambavyo vimechomolewa kwenye Biblia. Itakusaidia ili shida siku imejitokeza sasa, wewe uwe msaada. Na hizi Biblia zimeandaliwa kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Sisi tayari tuna hard copy majumbani, tuna Biblia zetu nyumbani. Sijui wewe kama unayo. Kama hauna ukanunue. Hizi za kwenye simu. Siku moja nimeandaa kipindi naenda kufundisha. Nimeziweka zile maki, alama zile Biblia, vitabu vya kuvisoma. Nimefika madhabahuni nafunua Biblia, haimo. Tenzi haimo. Wamechukua, wamezitoa wenye nazo. Lengo lao hawa watu ni kututokomeza. Na wamefaulu kwa 99%. Wamefaulu. Maana wote tumeingizwa humo. Tumerudishwa Misri. Ni nguvu ya Mungu peke yake inatukomboa huko. Tumesoma jana, Biblia inasema watakaopona kwenye kumsujudia huyu mnyama ni wale tu majina yao yatakuwa yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Nje na hapo hauna cha kujivunia, hauna pa kukwepa. Haleluya. Vitabu vilivyochomolewa kwenye Biblia hiyo mpya imetoka 2025. Vitabu vya msingi vile vinavyowabana hawa watu wamevichomoa. Tunanunua tu kwa sababu imeandikwa Biblia takatifu. Basi fungua ndani. Oh, kitabu cha kwanza kilichochomolewa humo ni Mathayo 17 mstari wa 21. Kitabu kingine cha pili ni Mathayo 18 mstari wa 11. Mathayo 17 mstari wa 21 haimo kwenye hiyo Biblia mpya. Na Mathayo 18 mstari wa 11 haipo, imetolewa kule. Na Mathayo 32 mstari wa 24 imetolewa. Mathayo 23, nirudi nyuma. Mathayo 32 mstari wa 24. Mstari wa 24. Nimesema Mathayo 17:21 imetolewa. Na Mathayo 18 mstari wa 11 imetolewa. Na Mathayo 32 mstari wa 24 imetolewa. Na Mathayo 23 mstari wa 14 haipo.
Na Mathayo 20 mstari wa 16 vimetolewa. Hivyo ni vitabu muhimu sana kwenye maisha yetu. Haleluya. Kitabu kingine ni cha Marko. Marko 7 mstari wa 16 imetolewa. Na Marko 9 mstari wa 44 imetolewa. 9:44. Tena na Marko hiyo hiyo 9:46 hakipo. Haleluya. Marko hiyo hiyo 11:26 hakipo. Marko hiyo hiyo 15:28 haipo. 15:28 haipo. Marko hiyo hiyo 6:11 hakipo. Kitabu kingine cha Luka. Luka mstari wa 17 mstari wa 3 hakipo. 17:3. Luka 17:3. Luka hiyo hiyo 4 mstari wa 8 hakipo. Luka hiyo hiyo 9:55 hakipo. Luka hiyo hiyo 10, nimesema Luka 9:55 na 56. 55 mpaka 56 hakipo. Luka hiyo hiyo 23:17 hakipo. Kitabu kingine cha Yohana. Yohana sura ya 5 mstari wa 3 hakipo. Ya 5 mstari wa 13 hakipo. Tunaenda kitabu kingine, Matendo ya Mitume. Matendo. Kitabu cha Matendo 15 mstari wa 34 hakipo. 34 hakipo. Yaani vitabu vya Injili vimechomolewa mule jamani. Tunaishije sasa? Na wanajua kumbe uzima wetu sisi ni Yesu, ni Kristo. Wamevichomoa. Tumeandika Matendo 15:34. Matendo hiyo hiyo 24:16. 24:6. 6 mpaka 8. Matendo 24 mstari wa 6 mpaka wa 8 hakipo. Na Matendo 28 mstari wa 29 hakipo. Matendo 28 mstari wa 29 hakipo. Matendo hiyo hiyo 5 mstari wa 9 hakipo. Matendo hiyo hiyo 5 mstari wa 6 hakipo. Matendo 13:42 hakipo. Matendo 23 mstari wa 9. 23 9. Ni betri au maiki na katakata. Matendo 23 mstari wa 9 hakipo. Warumi 16 mstari wa 24 hakipo. Yohana wa kwanza mstari wa 5, Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, wa 7 na wa 8 hakipo. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8 hakipo. Kwenye Agano Jipya hivyo ni vitabu walivyovichomoa. Kwenye Agano la Kale hawajatoa vitabu, ila wamebakiza kitabu kimoja, ndicho ambacho wamekiharibu. Hawajakitoa ila wamekiharibu. Ni kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza na wa 3. Sio wa kwanza, wa pili na wa tatu, wa kwanza na wa tatu. Hicho kimechakachuliwa. Pale panaelezea zile habari za Nuhu.
Jana tulizungumza kuhusiana na dhambi au dunia. Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza na wa tatu. Sio wa kwanza mpaka wa tatu. Mstari wa kwanza na mstari wa tatu vimechakachuliwa. Kile ni kitabu kinaeleza habari za nani? Za Nuhu. Kwamba Mungu sasa anaanza kumuinua Nuhu. Pale Mungu anaanza kumuinua Nuhu kwa sababu Mungu ameghadhabika na mwanadamu huyu. Tulijifunza kidogo, dunia haikuumbwa. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliziumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyo. Hakuumba dunia. Dunia imetoka wapi? Tulisema dunia imesababishwa na usaliti wako. Usaliti unaanzia wapi? Kuleta chachu ndani ya kanisa, kunyoshea vidole vibaya watumishi wa Mungu. Huyu akisapoti na yeye amekengeuka, tayari hawa watu wanakuwa dunia. Kaini alipomuua ndugu yake kule uwanani akawa dunia. Na Mungu alipomshukia Kaini, Kaini, umefanya nini Kaini? Na kwa kosa ulilolifanya ardhi imelaaniwa. Ardhi, Kaini maisha yake yalishikwa na ardhi, alikuwa ni mkulima. Ardhi imelaaniwa, kwa maana hatapata mazao kama alivyokuwa anapata mwanzo. Ardhi imelaaniwa. Kwa kosa hili la kumuua ndugu yako utakuwa wa kutangatanga duniani kote. Tumesema dunia ni ulimwengu wa watu waliomkataa Kristo. Kwa ni kundi la watu walio nje na ufalme wa Mungu. Na Mungu hakuumba dunia, aliumba mbingu na nchi. Nchi ni waumini wanaolisikiza neno la Mungu, na mbingu ni Mungu au ni wachungaji, maana Mungu ni roho. Ile roho ya Mungu imeingia ndani ya mchungaji ili ifanye kazi na sisi. Maana Biblia inasema kama umpendi ndugu yako naye mtazama hivi, mimi nisionekane utanipendaje? Yohana 1:14 anasema nikafanyika mwili nikakaa kwenu. Kwamba angekuja vile vile alivyo ilikuwa ngumu. Kuna watu wameniuliza maswali leo, wanasema anko, kuna sehemu ulikuja kutufundisha sisi ukasema Yesu ni mdogo wetu, ulimaanisha nini? Nikamuuliza, wewe unafikiri nilikosea? Akasema hatujakuelewa hapo. Mbona alikuwepo tangu misingi, tangu kabla misingi ya ulimwengu haijakuwako. Ndivyo alivyotafsiri yeye. Oh, nikasema tafsiri inasema hivi, hakukuwa na sababu ya Yesu kuonekana kwetu au kushuka kwetu au kuja kwetu bila dhambi ya mwanadamu. Kwa ni dhambi ilisababisha yeye mwenyewe aje ili sisi tukombolewe. Sasa atakujaje? Akija kama Mungu haitawezekana. Tutasema hawezi kufanya dhambi kwa sababu sio mwanadamu. Lakini Biblia inasema huyu Yesu, yani huyu Mungu alifanyika mtu kwa 100%. Alizaliwa kwa mtu. Narudi nyuma. Wana wakina mama. Mama amewasifia wakina mama, na mimi napenda kuwasifia wakina mama sana. Sana. Mwanamke akiwa mjamzito, usikize vizuri hapa, hivi ndio mnapenda sana hivi. Akiwa mjamzito, madokta wanasema hivi, wataalamu wanasema hivi, yule mtoto kwenye lile tumbo 40 mpaka 60. Akili ya mama inakuwa ya baba kwa mama. Hamjanisikiliza. Mama anachukua tabia za mama asilimia 40 mpaka 60. Lingo nyambala alinghiji, mama anaanza uwizi. Kama baba alikuwa mkali, mama anakuwa mkali. Asilimia 40 mpaka asilimia 60. Mama anachukua tabia za mama za baba asilimia 40 mpaka asilimia 60. Na akiisha jifungua yule mtoto zinatoka asilimia 30 tu. Asilimia 30 zitakuwa ndio maisha ya mama huyo. Hamjanielewa? Atakapojifungua yule mtoto asilimia 30 kwa neema labda zitabaki 20 kwa neema. Asilimia 30, 20 mpaka 30 ndizo zitakazobaki kwa mama yule, lakini mtoto tayari amejifungua. Yule mtoto kwa sababu mmechangia wote wawili, anakuwa ndio remote ya kumcontrol baba na kumcontrol mama. Jana nimesema mama, mtoto akitoka kulipua huko, akisharudi nyumbani, mama anayejitambua anajua mtoto wake ametoka kufanya nini. Hata angebisha, mama ana nafasi kubwa sana kwa mtoto. Ndio maana mimi hapa na umri huu, yani ni mtoto kweli kweli, nadeka kwa mama yangu. Taarifa ngumu ngumu nampa mama, ndogo ndogo nampa baba. Sababu ni hii, mama anachukulia hapo hapo. Nikimwambia mama linafanyika hapo hapo, lakini nikimwambia baba, kwa mama yeye ndio mimi nimetekelezewa na mama, mimi ndio ninachokijua. Kwa mama atajua atakapofanya pambana na baba ili mimi. Wakati mwingine baba anajivuta vuta, mama anainuka hivyo hivyo. Na umri huu nimeipanda kwenye mgongo wa mama na nikimbiza hospitali. Mama, baba yupo anapita mimi, yeye ananing'iniza alivyovishika mkononi. Yeye angenibeba yeye, lakini alinibeba mama. Mimi kutoka Sistira kule juu kama mnakofahamu mpaka hospitalini rufaa. Nani kama mama? Nimesema hakuna mwanadamu hajabebwa na mama. Mgongo wa mama ni gari. Ni gari. Mpaka leo tunasema teknolojia imeongezeka, lakini mgongo wa mama tangu enzi unabeba mtu, unabeba mwanadamu tangu enzi na enzi. Nikasema wakina mama akiwa amekosea, yeye mwenyewe anaanza kuhisi usalama mdogo kwake. Kwa kitakachofuata baada ya hayo hapo itakuwa ni kukosea, kukosea mpaka mimi niseme mke wangu nimekusamehe, yameisha. Basi ile hali inaanza upya, ayatafute maisha mengine. Na akirekebisha hilo tatizo likirekebishwa, anakuwa mpya, hakosei tena. Kwa wakina baba ni vyanzo vya kuwafanya wakina mama tuwanyoshe vidole vibaya. Kumbe sisi hatuna akili. Nikasema sababu ya Adamu au mwanadamu kuingizwa mkenge bustani ya Edeni, sababu ni nani? Maana Mungu alimpa kazi Adamu, usile haya matunda, ukila hakika utafanya nini? Utakufa. Alipomuumba Eva tu, Shetani akasema hapa nimempata mwanaume, na akampata kweli. Akampata kweli. Wakati Eva amekula lile tunda kule, kalibeba na lingine anampelekea mume wake. Kumbuka aliyepewa masharti hakuwa mwanamke, alikuwa ni mwanaume. Kwa mwanaume yeye alikuwa wa kuziongoza zile sheria kwa nguvu kisahihi kama baba. Hakuwa kiongozi mzuri, lakini alikuwa mzuri tu kwa sababu jukumu alilopewa. Unajua nimesema wakati Mungu anamuumba mwanadamu, dhambi duniani haipo. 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 Mungu amemaliza uumbaji.
Wake amestarehe sasa, anaanza kuona yule aliyemuumba amnyenyekee yeye Mungu sasa, aanze kuabudiwa Mungu sasa na mwanadamu. Katikati pale pale shetani akashuka kutusambaratisha sisi na Mungu. Kwa ili mwanadamu awe salama, ilikuwa ni lazima Yesu azaliwe. Hakuna kitu kingine, hakukuwa na kitu kingine. Wakati wana wa Israeli wanachomolewa Misri, haikuwa rahisi watoke kule. Ilikuwa ni lazima kafara ya damu, lazima kafara ya damu. Faida ya kafara ya damu ilikuwa ni kufuta kumbukumbu mbaya ya yule mwanadamu aliyeishi Misri. Anapokuja kwenye ufalme wa Mungu huku atoke akiwa vyote vimesahaulika kule. Sema muda hautoshi, kastori kazuri kweli hapa, muda hautoshi. Haleluya. Watu mnarahisisha tu, mnarahisisha. Juzi nakutana na watu wanasema tunachinja ile damu, damu ile haina kazi tena. Ukitumia ile damu wewe ni mganga wa kienyeji. Sasa hivi maisha yetu yanasafishwa kwa damu ya mwanakondoo. Na damu ya mwanakondoo ni neno la Mungu. Haleluya. Ukisoma neno unasafishika. Damu ya mwanakondoo ni neno la Mungu. Nimesema shetani hasomi neno la Mungu. Shetani hasomi maandiko matakatifu. Lakini shetani anasoma maandiko, ila sio maandiko matakatifu, sio neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni upanga. Hasomi. Biblia inasema wakamzuia Yesu mlangoni asiingie ndani, anatusumbua. Walipofunga mlango kule kule nje, akalisema neno likapenya, likawapata wale wakakombolewa kupitia neno. Neno halizuiliwi. Unaweza kuzuia maji lakini sio neno. Unaweza. Nataka niulize swali. Kiziwi, kipofu anaweza kusoma? Anaweza kusoma maandiko? Lakini neno anaweza kulizuia? Neno ni uhai, neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu halizuiliwi. Leo nazungumza hapa, juzi nilizungumza kidogo, nikasema kelele ya mchungaji wako, kelele ya mama mchungaji wako anapolisema neno la Mungu hapa madhabahuni, ukiipuuza inageuka kuwa laana kwenye maisha yako. Kwa namna hii kelele ninazozipiga hapa sio salama. Umri wangu wa kuishi unapungua, maana ni mwili natumia. Mungu ameupana huu mwili utumike. Usisahau wakati dhambi ya mwanadamu imekithiri, Mungu amekasirika sasa. Anasema kuanzia sasa huyu mwanadamu miaka yake itakuwa 120. Ndio mwanzo, kwa mara ya kwanza miaka ya mwanadamu inapunguzwa, itakuwa miaka 120. Sasa hizi Biblia hiyo hiyo inasema miaka ya mwanadamu ni mingapi? 70 mpaka 80. Inazidi kupungua. Sijui kizazi cha tatu watakuwa wanaishi miaka mingapi. Dar es Salaam mtu akiishi kwenye ndoa miaka 3 anapongezwa. Miaka 3. Miaka 3. Miaka 3, si mtoto akizaliwa bado ananyonya. Miaka 3. Wanapongezwa miaka 3. Baba yangu na mama yangu wameishi umri wangu huu mnauona. Hawajawahi jaribu hata kuachana. Jana nimesema anayetelekeza familia yake kwa makusudi kufa na afe, maana hana faida kwenye hii dunia. Tumesema uumbaji wa Mungu unaendelea kwa namna nyingine kupitia binadamu. Watoto wanazaliwa. Haleluya. Sasa kama Mungu amekuamini, ameleta watoto kwako, wewe unawaacha. Kwa Mungu ana makosa kwamba uumbaji wangu uendelee kupitia hawa, alafu kati yao ile wanasema nini, family planning, wawili mmeelewana, mle tuzae watoto wangapi? Wale watoto wamezaliwa, alafu limoja linaondoka.
Hawajawahi kurudi wale. Hawajawahi rudi. Tasikia njoni mchukue maiti yenu. Wewe unafikiri anayekuwa amemuondoa huyo mtu ni nani? Sijawahi kuacha watoto wangu hata sekunde. Na sehemu nyingi za kwenda mimi nina akili. Naweza nikasema kafirika haka nimetembea tembea kidogo. Nina ufahamu mpana sana. Maana nimekutana na watu wengi kwenye dunia hii, hasa Afrika nizungumze hiyo. Wengi. Lakini watoto wamenikamata. Na wamenikamata kweli kweli. Maana ninalijua jukumu. Mungu ameniamini, amenipa hawa watoto. Bahati mbaya kama hauna watoto huko mwaka wa 5 wa 6 kwenye ndoa yako. Unajua sababu? Wewe mzembe. Lakini sisemi mzembe, ni kwamba neno la Mungu bado hujalijua. Mungu anakuhitaji sana. Na hakuna mtu ana thamani kubwa kuliko mwingine. Wote ni sawa. Kwa nini hajakupa watoto? Kumbe kuna mtoto amezaliwa Ifisi, mama amefariki. Kamchukue yule mtoto. Yule ndio wa kwako. Kuna mama amejifungua mtoto Meta, amefariki. Wewe ndio mama yake, wewe ndio baba yake. Kamchukua yule mtoto, ishi naye mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Muulize Mungu, sijaweza, nipe wa kwangu basi. Haleluya. Haleluya. Biblia hapo ndio tege masikio sana. Tege masikio sana. Biblia imeandikwa katika mafungu mafungu. Kwanza ina misingi 8. Na misingi 8 ndio ufunguo wa maisha ya kila mwanadamu. Halo. Misingi 8. Nataka wewe urekebishe pale unaposema Biblia ni msitu mnene. Hilo neno uache kulizungumza kuanzia sasa. Uache kulisema. Biblia ni kitu kidogo sana, ila chenye utukufu mwingi. Ukifundisha leo somo hilo, kesho utafundisha hivyo. Soma hivyo, lakini hutafundisha hivyo. Lina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Biblia nzima ina vitabu 66. Hivyo vitabu 66 ndivyo vinavyokuchanganya wewe. Unasema Zaburi ina vitabu 150. Nitasoma vyote kweli? Achana na hivyo vyote. Nataka nikurahisishie leo. Kuna kamstari ukikasoma na umesoma Biblia yote. Yote. Kasiani, mpeni maiki mjomba pale. Kuna sehemu nataka nisomee kidogo. Kuna sehemu nataka nisomee kidogo. Haleluya. Andaa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa mwisho 31.
Mwanzo sura
Mwanzo, usisome kwanza. Nielezee kwanza. Usisome kwanza. Nataka nikufundishe kitu leo. Haleluya. Biblia ina kamstari haka. Yote hii vitabu vyote 66 vina kamstari haka kamoja. Nataka uniambie kwa nini unasema ni msitu mnene. Vina kamstari kamoja. Maswali juzi nilitamani kuulizwa maswali. Sijaona mtu mwenye maswali. Kuna namna mbili. Ameelewa au hajaelewa kabisa? Hamujaelewa kabisa. Utanielewa sasa. Biblia nzima ina sura hiyo moja. Moja tu. Sura ya pili unagusa kidogo mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia yote iko pale. Kila utakachokisoma mbele ulishakisoma hapa. Nakupa ufunguo wa kuielewa Biblia. Biblia nzima ina kitabu kimoja tu. Mwanzo sura ya kwanza unasoma yote mpaka mwisho. Unaenda Mwanzo sura ya pili unasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Umesoma Biblia yote. Anko, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa mwisho kabisa 31. Musikilize vizuri hapo. Yaani Biblia achana nayo, maana hautanielewa.
Mwanzo
Musikilize.
Sasa nisikilize huko. Naam.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 4 wa 31.
Wa mwisho, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, yani wa mwisho kabisa.
31
Usikilize vizuri.
Imeandikwa, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Anasema kila alichokifanya ni chema sana. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya ngapi? Ya sita. Si ndio siku aliyomaliza uumbaji? Ehe. Sasa bado hapajaisha. Hapa ukurasa hujafungwa hapo. Twende sura ya pili. Anza mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Sura ya pili imeandikwa, basi mbingu na nchi zikamalizika
Usikize vizuri hapo. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote,
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu akaibariki siku ya saba,
Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
kwa sababu katika siku hiyo ya saba Mungu alistarehe. Hivi kustarehe, si nimefanya kazi yangu yote, nimeshamaliza, na starehe sasa.
Amen.
Soma mstari wa ngapi? Wa 4.
Akaacha kufanya kazi.
Sikiza kwanza. Sikiza, kwa ngapi huyo? Wa 4.
Watatu sijamaliza.
Sasa huo wa 4 ndio unaofunga Biblia. Walimu wa Sunday school mnisikilize vizuri hapa. Huo wa 4 ndio unaofunga Biblia. Ile swali la juzi mama yule ameniuliza halikuwa na umalizio mzuri kulingana na huku hatukufika. Ehe, soma wa 4 ambao ndio wa mwisho unaofunga Biblia. Usome huo wa 4.
Wanne imeandikwa, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilivyoumbwa
Zilipoumbwa. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi.
Amen. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Hivyo ndivyo vizazi vya, yani inahitimisha. Kuna kinachoendelea hapa?
Hapana.
Oho. Sasa unaposoma mbele unavikuta hapa. Vipi, ni msitu mnene? Sasa nataka nikuelekeze. Hapa tuliposoma kuanzia Mwanzo 1 mpaka Mwanzo 2 mstari wa 4 ni ufupisho wa Biblia nzima. Yaani tunasema yaliyomo kwenye Biblia nzima. Yaliyomo. Tunaanza mbele huku sasa, kila utakachokisoma huku mbele ni story au ni historia ya yale yaliyofanyika hapo. Ni kinakutafsiria vizuri namna maisha ya hapa yalivyokuwa. Mungu aliumbaumbaje, ikawaje, ikawaje, ili huku mbele kuna simulia vya hapa. Sasa watu wengi wanachanganya story na uhalisia au ufupisho. Nini maana ya mwanzo kwa Kiingereza? Mwanzo kwa Kiingereza maana yake ni beginning, sio?
Amen.
Mwanzo iliyoandikwa humu mwanzo. Kiswahili hakina maana, niliwaambia. Kinatupotosha wakati mwingine. Lakini haina shida tukisoma hivyo hivyo. Huenda walitafuta maana hawakuzipata. Neno mwanzo, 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 mwanzo tafsiri yake kwa Kiingereza ni beginning. Neno mwanzo. Kiswahili ndivyo kimeipata hiyo. Lakini Kiingereza kinasema mwanzo inayotamkwa kwenye Biblia sio hiyo mnaoitaja nyinyi kwa Kiswahili. Mwanzo iliyoandikwa humo kwa Kiingereza inaitwa Genesis. Genesis maana yake asili ya mwanadamu. Genesis maana yake uhalisia. Genesis maana yake original. Hebu inafanana na mwanzo?
Hapana.
Kwa pale tuliposoma, pale ndipo Mungu ameumba kila kitu na mwanadamu mpaka mafarakano baina ya Mungu na mtu. Pale kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wangapi? Wa Mwanzo sura ya kwanza na ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Pale hakuna kitu kingine kinachoendelea. Utakachosoma mbele ndio maana utasikia pale ikawa hivi. Kwa mfano, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Na tufanye mtu kwa sura yetu. Kwa sura yetu Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Hapa ndipo ambapo wanawake wanatupiga sana. Utasikia tuliumbwa wote siku moja. Na ndivyo Biblia ilivyoandika pale. Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, aliwaumba. Si ndivyo nilivyosema?
Amen.
Nimesema ufupisho na historia tunachanganya. Sasa ona story ya huku sasa inayoeleza Mungu aliumba, alianzaanzaje hapa sasa? Aliumbaumbaje? Alianza na nani? Mwanzo sura ya pili mstari wa 18. Mwanzo sura ya pili mstari wa 18. Biblia inasema akaona si vema huyu mtu awe nani peke yake.
Peke yake.
Akaona si vema huyu mtu awe peke yake. Akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Maana Biblia inasema wakati Mungu amemaliza uumbaji, amemuinua Adamu, anasema sasa uilime na kuitunza. Sio muilime na kuitunza, uilime na kuitunza. Pale Mungu akarudi nyuma, peke yake hawezi, hataweza kuifanya kazi hii peke yake. Kamfanyia msaidizi kwamba bila mama kazi ya Mungu haitoenda. Kamfanyia msaidizi. Nasema unakuta tuko ndani na wachungaji, mama anapambana jikoni, si tumekaa tu, mama anahangaika kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Nani mwenye kazi? Anayeshinda jikoni au baba anayekaa na wageni sebuleni? Nilisema mheshimuni sana mama mchungaji. Ana majukumu, ndio anayeulizwa burubufu huko uliko, ndio anayejua ratiba yote ya ndani. Mama. Baba ni kansela tu, yeye kazi yake ni kutekeleza majukumu yake. Japokuwa wakina mama pia hawatutangazi kwamba baba amekuletea hiki mwanangu, hawasemi. Anakibeba yeye mwenyewe, anampelekea mtoto. Hasemi baba amekununulia. Wanahamisha upendo, yaani yeye aonekane bora kuliko baba. Kumbe akina baba na sisi tushituke, kuna vitu kikinunua kipeleke mwenyewe kwa mwanao, ili upendo uwe sawa kwa mtoto. Ndio hivyo, upendo uwe sawa. Mama mmoja mume wake anahubiri kwenye vipindi vya TV Ijumaa Dar es Salaam pale. Na siku hiyo ilikuwa Ijumaa, katika pita pita yule mama wanamsifia, mume wako anahubiri wewe. Yule mama akajitutumua, bila mimi asingeweza kufanya hicho, mimi ndio sababu. Wale watu wakashtuka, kweli haiwezekani. Wewe unatumia njia gani kumfanya mume wako afanye vizuri kwenye TV? Wakasema ili muamini hiki, simfundishi leo cha kusema, atasimama mwenyewe. Yule mama tayari ameweka kiapo na wale watu uraiani huko, maana wamekaa kusubiri muda ufike. Mume akasimame kwenye kipindi. Muda ukifika wa kufundisha kwenye kipindi, mama amesema yeye ndio mwalimu wa mume wake. Sawa. Ulipofika huo muda, yule mama akaunguza suti ya mume wake ya kusimama nayo madhabahu, akaiunguza. Mwanamume ndio nguo ameitarajia hiyo, atavaa hiyo. Anaenda kwa mke wake kumuuliza, mke wangu, nini umekifanya? Wakati anamfuata mume wa mke wake, mke wake anaongea na simu, anasema, baby, huyu mwanaume ananichelewesha sana, huyu bwege ndani humu, yeye ananipa 2000 mbili hivi, yaani mimi wewe unanifaa sana kwenye maisha yangu, natamani nimfanyie chochote, tuachane tu, yaani hanifai. Ndio mazuku Ndio mazungumzo anayoyapata kwa mke wake, na mke wake hajajua kama anachunguzwa kwa nyuma. Na mume wake anamfuata ili alalamike koti limeunguzwa. Ikawa la ngapi hilo?
La pili.
Nini kilifuata kwenye moyo wa yule baba? Na muda umefika kwenye kipindi. Alifika kwenye kipindi alifanya vibaya sana. Alifanya vibaya sana. Kesho akaenda kwa wale watu. Mliona? Vipi alifanya vizuri? Hamna kitu. Hamna kabisa. Kweli wewe ni mwalimu wake. Mama ndio walimu wetu. Ndio walimu wetu. Huwezi ukasema nitafumbia macho hivi. Dawa yake ni moja tu, kurudi kwenye goti na kurudi kwake, kusema mke wangu yaishe tu ili iwe salama. Lakini yule hakufanya makosa, alikuwa anajitambishia kwa watu kwamba mimi ndio nimebeba nyumba yangu. Na ni kweli. Wazazi wa mama nyumbani ndio wanaojua kaptula ya mtoto imeisha. Haijalishi ataipata yeye au ataleta baba, lakini kaptula imeisha. Sisi tunatekeleza tu, tunaambiwa bwana 1 2 3 tekeleza. Haleluya. Kwa Biblia nzima ina sura moja tu, na ya pili mstari wa 4. Huku mbele ni story. Kwenye hiyo story sasa hebu soma, rudia hiyo mstari wa 4 pale. Ukisoma huo wa 4 utasoma na wa 5 ili uone inavyosimulia vya nyuma sasa. Rudia wa
Mwanzo 2:4 imeandikwa, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilivyoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi.
Amen.
5.
5, Sikia hiyo 5, uone inavyosimulia vya nyuma. Yaani huku mbele kila utakachokisoma kinarudia vyote ulivyovisoma huko nyuma.
5. Hapakuwa
Umesikia hiyo? Hapakuwa wapi?
na mche wa kondeni.
Hapakuwa na mche. Kwamba kumbe, subiri kwanza. Maana kule Biblia inasema ilikuwa ukiwa tena utupu. Ina maana hakukuwa na miche na yani kulikuwa ovyo. Ndio inasimulia kule sasa. Inakutafunia huko mbele. Sijaeleweka. Hebu soma kama mstari yako tu afu ukae.
Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Amen, inatosha. Wala hapana mtu wa kuilima nini? Lakini kule amesema ameumba mwanaume na mwanamke nyuma kule. Huku ni historia.
Amen.
Kwa inaelezea kwamba kipindi hicho sasa ilikuwa kwaje? Hapa kuwa na mtu, hapa kuwa na nini, hapa kuwa na miche yako, hapa kuwa, inaelezea huku. Lakini kule tulishasoma, hatukusoma kule.
Tumesoma.
Tunachanganya ufupisho na story, yani uhalisia na historia. Kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ina sura moja tu, mstari wa kwanza mpaka wa 8, basi inaishia. Lakini kitabu cha Ufunuo kina sura ya kwanza mpaka sura ya 22. Ndio pale sasa ukitaka usome Ufunuo, soma Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8, utakuwa umesoma Ufunuo mzima. Pale panaposema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwa kwa upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Mstari wa 3 inasema, heri asomaye na wao wasikiao maneno ya nabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Mstari wa 4 anasema, Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko. Mmetazama macho hapo. Haleluya.
Amen.
Huu muda huu tumalizie kesho.
Na bado.
Nani alitamani tuendelee?
Amen. Amen.
Ha?
Amen. Amen. Bado.
Yeah. Biblia inasema ulikuwa mwenye subira, ulikuwa mvumilivu kwa ajili ya jina lake. Ni nani amekupoteza? Kwa nini umechoka? Kwa nini umechoka?
Hicho ni kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 3. Wa pili anasema, wewe mwenye neno sasa kuzipima imani zingine kama zimetokana na Mungu. Kipimo peke yake na mzani peke yake ni neno la Mungu. Bila neno hakuna kitu unaweza kukifanya. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 2 anasema, kwanza mstari wa 2 anasema, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa ni waongo.
Hallelujah.
Unaofuata unasema, ulikuwa mwenye subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Mstari unaofuata unasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Amen.
Mstari unaofuata unasema, lakini basi ni watano. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanye matendo yako ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, na aja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Tumesoma jana mstari wa 26. Hapo hapo Ufunuo sura ya 2 mstari wa 26. Ngoja nikwambie kwamba namna ambavyo wewe uwe unajitazama. Wakati Yesu anahubiri mabarabarani, njiani huko huko, wakajitokeza Mafarisayo wanamuuliza, kwa nini wewe unajiita ni Mungu? Huu Mungu mwenyewe si unakufuru? Yesu akasema, kwani hamkusoma kwenye Torati kule zamani kule, kwani hamkusoma? Hamkusoma ni wapi? Zaburi 82 mstari wa 6. Biblia inasema, mimi nimesema ninyi ni miungu wana waliye juu. Kwa Mungu amesema, kumbe Mungu alishatuandaa sisi ni miungu ndani yake. Haleluya. Nataka nikuelekeze, kuna neno fulani tunalizungumza kimakosa kiukweli. Wanasema wenye nguvu ndio watauteka ufalme wa Mungu. Sisi ni wana wa nani? Sisi ni watoto wa nani?
Wa Mungu.
Sasa kama ni watoto wa Mungu, si tayari ni wa Mungu?
Amen.
Sasa ukiwa wa Mungu, unautekaje tena ufalme wako? Unamtekaje baba yako? Kuna mzazi anaweza kumteka mtoto wake? Au kuna mtoto anaweza kumteka babake?
Hapana.
Kwa nini? Lakini unasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Igeuze hiyo. Wewe tayari ni mwana wa ufalme. Kwa huyu anayekusambaratisha wewe kwenye ufalme wa Mungu ndio mwenye nguvu. Maana amekushinda. Anakutoa kwa Mungu, anakupeleka Misri. Huyu ameuteka ufalme wa Mungu. Kwa ufalme wa Mungu unatekwa na waharibifu. Wewe ni mwana wa Mungu tayari, ni mtoto wa ndani ya ufalme wako. Kule tuna enjoy, tunafurahi, kuna bata. Sasa zile bata, aliye nje anajisikia vibaya, anaanza kutengeneza mazingira kukutoa huko. Kwa anapokutoa kwenye ufalme wa Mungu anakuleta kubaya, ameuteka ufalme wa Mungu. Kwa ufalme wa Mungu unatekwa au unaharibiwa na waharibifu. Kwa anayekutoa kwenye ufalme wako ameuteka ufalme wa Mungu. Maana amekutoa kwenye ufalme wa Mungu na amekuzidi nguvu, umeshindwa. Kwa wewe umetekwa. Kwa anayeteka ni yule ambaye ana nguvu kuliko wewe. Wewe huna nguvu, ndio maana umekubali kutekwa. Halo.
Amen.
Uhemi alafu. Wengine tunapozungumza unakuta umebana pumzi tu hivi. Unaposema tusimame unasikia. Sasa ina maana ulikuwa upumue. Nyakati hizi neno la Mungu linajifunua.
Amen.
Adamu alifeli, alishindwa kwa sababu neno alilokuwa nalo lilikuwa limefungwa. Yesu alishinda kwa sababu neno la Mungu alilokuwa nalo lilifunuliwa. Je, sisi? Maana wachungaji wa sasa wakiishi na maisha ya wachungaji waliopita, hao wabaki huko huko. Unasema zamani sisi tulikuwa hatufanyi hivi, basi rudi zamani. Nyakati hizi unazungumza vya zamani. Leo hii injili ipo. Ndio maana jana nimesema wachungaji wa sasa hivi wapo kwenye wakati mgumu sana. Yesu anaweka uhuru kwa mtu. Yaani uhuru umesababisha wengi wamebaki kwa shetani. Lakini zamani ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni sheria imewekwa. Lazima tuishi hivi. Na ndio maana zamani watu wa zamani walikuwa na nguvu ndani ya ufalme wa Mungu.
Leo nguvu hamna. Mchungaji amesema kwenye mikutano ya Injili wanaleta wachekeshaji. Eti wakusanye watu wachekeshaji. Ina maana sisi hatuwezi kufanya wenyewe, tukasababisha watu wengine wafike. Hatuna uwezo. Mungu yuko wapi? Kiara alikuwa huko. Hey. Jana tumesema igeuze. Tumesema Yesu ni mdogo wetu. Kivipi? Yesu ni mchungaji wa sita, wa saba. Mchungaji wa sita alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Anasema yupo ajaye. Akaja kujitokeza Yesu. Yesu, kwa nini amekuja Yesu? Ina maana Mungu alishindwa kuvumilia. Huyu mwanadamu aliyemuumba kwa Adamu akaishi, akakengeuka, akafuta kile kizazi Mungu kupitia Nuhu, kupitia gharika. Nacho kile kizazi Mungu akasema kupitia ghadhabu yangu huyu mwanadamu ameshuhudia. Mwanadamu atakayezaliwa pale kuanzia wale watu 8 hata kengeuka, maana hasira yangu anaijua. Ikawaje? Mungu amekasirika. Anasema najuta kumuumba mwanadamu. Nimesema mwanadamu huyu aliyeumba, huyu ambaye ndio nchi na huyu ambaye ndio mbingu ndio wamekanda, wameharibu. Nimesema watu wa nje. Biblia ikisema yule mnyama ni matajiri, wana mipesa. Wanaweza kukupa kazi hiyo wewe. Na wana nguvu. Sio nguvu tu, mna maneno. Biblia inasema wana maneno kama maneno ya kibinadamu. Wana macho mazuri kama macho ya kibinadamu. Ni wakina nani hawa? Ni yule mnyama. Joka. Sasa haji kama joka. Joka hatulijui. Anakuja mtu mzuri sana. Yule mtu, yule joka, mamlaka yake ndio wale wanaenda kule. Nimesema kuna namba 9, kuna namba 11. Zile namba hazihesabiki, hazigawiki. Zile namba 9, namba 10, namba 10, 11 kwenye gari haipo. Kwenye siti za gari zile haipo. Kaingia kwenye mabasi yale ya Dar es Salaam, katafute siti namba 11 kama utaipata. Namba zisizogawanyika. Ni kwamba huyu mtu sasa, sisi tukitazama huku tunaona nuru. Maana hawaji navyo humu, vitayeyuka. Wanauacha uchawi nyumbani, linakuja lenyewe. Lakini huyu ndo tumuombee sisi vitoke. Alikuja mtu mmoja juzi kwangu, alisema ulikuja kutufundisha kwetu, ulikuja kuhubiri kwetu. Kila ulichokuwa unakizungumza kilikuwa kinanigusa moja kwa moja. Mimi ni mchawi sana. Ni kabinti tu. Ni mchawi. Namtesa mchungaji. Namtesa mume wangu. Mume wangu hana kosa. Na najua, lakini nguvu iliyo ndani yangu ndio inayonitesa. Na anaogopa kusema ukweli. Kanisa ni kwetu. Niliita mzee mmoja wakati namsimulia akasema tosha, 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 tosha. Wanaogopa. Maana watanifukuza. Kwa hiyo nikimwambia mchungaji kuna sehemu naishia kuwasimulia, kumsimulia. Maana atanifukuza. Ni kuna sehemu nilifukuzwa, nafukuzwa. Kwa hali hii bora nife. Alinikuta sehemu kwenye maeneo yangu ya kazi, mimi nafanya kazi, akapita akasema sio mtumishi wa Mungu. Kaingia kule ndani, kaanza kuzungumza vya moyoni. Naogopa kumwambia mchungaji. Na mimi nikasema hivi, mwenye mamlaka na nguvu ya kuvitoa hivi ni wewe na nguvu iliyo ndani ya mchungaji wako, sio mimi. Maana mimi sio mchungaji. Mimi sikuchungi wewe. Kinachotoa hivyo kwa huyu mtu, unajua ni nini? Ni zaka. Anayekula zaka ni mimi au ni mchungaji wako? Kwa mchungaji ile zaka, na ndio maana tunasema ile zaka mwenye mamlaka ya kuiwekea mikono sio wageni wanaotembelea kanisa. Ni kazi ya mchungaji na mama mchungaji. Maana wale watu hawa watu wawili hawa, mchungaji na mke wake, ndio Mungu yuko ndani yao. Yaani bila hawa wewe hupati chochote. Amosi 3:7 Biblia inasema Mungu hatasema neno lolote na wewe na mimi bila kuwajulisha watumishi wake, manabii wake, siri zake. Kwa hakuna faida sisi bila watumishi wa Mungu. Hatuna faida. Hatuna faida. Jana nimezungumza kweli. Washirika tumesababisha nyumba za watumishi wa Mungu ziwe kame. Kwani kanisa ni mchungaji au ni sisi tuliokaa? Kanisa ni mimi na wewe. Uhai wa mchungaji ni mimi na wewe. Kwa sababu shetani anajua ni mimi na wewe, amekamata uchumi wetu ili alidhoofishe kanisa. Halo. Natamani tuzungumze vingi vya kusema, lakini muda unatutupa mkono. Wengine waume zao ni wapagani. Juzi nimesema, amesema ukichelewa Uishie huko huko, au sitakuruhusu tena. Naomba tusimame. Imbisha pambio ya kuabudu kasi yako.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana,
sifa na heshima ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa Wakati tunaendelea kuimba, kila mmoja atamwita Mungu baada ya kurudia hii chorus.
wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni
Kila mtu atamwambia Mungu amsamehe pale alipokosea katika jina la Yesu.
wewe Bwana, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, Bwana wa
Wa kupewa sifa heshima ni wewe, mwenye nguvu ni wewe. Baba, katika jina la Yesu, nani kama wewe Jehova?
kupewa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni Bwana wa kupewa sifa, sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Peke yako unastahili sifa na kuabudiwa. Asante kwa mchungaji huyu mzuri ambaye wewe Yesu umetufanya wote tuwe familia, maana wote tunalitaja jina lako. Katika jina la Yesu, kupitia neno lako Mungu, katufanye sisi tubadilike, ukatufanye sisi tukawe viumbe vipya kama ulivyosema. Wote tuliokukimbilia wewe, umetupa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wako.
Asante Yesu, kwa Nazareti, Mungu muumbaji wetu peke yako ndiye
Katika jina la Yesu tunakwenda kinyume na kila mpango ndani ya mioyo yetu wa Ibilisi.
ndani ya mioyo yetu Jehova.
Tunakwenda kinyume na kila nguvu kutoka kuzimu kwa jina la Yesu.
Tunasema asante kwa neema yako, tunasema asante, tunasema asante Mungu muumbaji, tunasema asante kwa neema hizi umetupa Jehova, maana unasema kwamba yu juu yangu, maana umebarikiwa.
Litazame kanisa la sasa, litazame kanisa la sasa, watazame watumishi wako wa nyakati za sasa katika jina la Yesu. Ninakutukuza na kukuinua Jehova, ninakuinua na kukusifu Mungu, maana wewe ni Mungu unayestahili sifa na utukufu katika jina la Yesu.
Yesu, unasema neema Jehova, fahamu zote na thamani Mungu muumbaji neema. Asante Yesu, kwa Nazareti ulipewa utukufu na heshima na adhama kwa damu yako thamani, Mungu Jehova, wewe ndiye Amerika, wewe ndiye mwanzo na mwisho wa maisha yetu.
Asante kwa nyakati hizi nzuri. Asante Mungu, asante Yesu, asante Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Asante Ebeneza, unastahili utukufu.
Nina heshima ni wewe mwenye nguvu,
Naweza ni wewe,
ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe, ni wewe,
ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe
wa kupewa sifa ni wewe, wa
wa kuabudiwa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
na utukufu na heshima ni wewe mwenye nguvu ni wewe. Naomba tukae, naomba tukae. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu tunaona upendo wako kwa sura hizi za watumishi wako wa mahali hapa, unaonekana wewe machoni pao. Asante kwa sababu unatupenda sana Jehova. Nani kama wewe Mungu? Tumeburudika kupitia huyu fundi mitambo, amefanya kazi yako vizuri. Mkumbuke kwenye maisha yake, saidie, msimamie, mtetee, maana bila huyu kazi haiendi. Ndio maana kwaya zikiimba mbele akizima switch ya kuzima, kwaya haiendelei, inasimama. Ni kiungo kikubwa cha kanisa, msaidie, Maono zaidi, afanye zaidi siku nyingine. Asante kwa mchungaji wetu mahali hapa, ana moyo mzuri wa upendo, hata kama hatujuani, lakini amesema kwa sababu mmemtaja Yesu, sisi ni wamoja. Njoo ufanye kazi yako ya Mungu, njoo ufanye kazi ya Mungu. Ni mchungaji wa pekee. Wengine tukiwaomba tufike kwenye madhabahu zao wanatukatalia, wanatanguliza mashaka. Yeye akasema kwa sababu nalitaja neno la Mungu, njoo uliseme. Msaidie Mungu awe hivyo hivyo, awe na tabia hiyo hiyo, asibadilike, kwa sababu yule anayemwamini ndani yake ndio anayesema naye, pokee huyu mtu. Sasa tutaendaje kwa wachungaji wengine? Hawana kile kinachosema ndani yao, hawana. Asante kwa mtumishi wa Mungu huyu na ili kundi analoliongoza mahali hapa, kalisimamie mwenyewe. Yeye hana cha kuwapa, lakini kupitia yeye wewe anacho cha kuwapa. Tie nguvu, msaidie katika jina la Yesu. Amen. Karibu baba.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi tena kwa ajili ya Mungu. Bwana apewe sifa. Mtumishi, Mungu akubariki. Naamini mwenye sikio amesikia neno hili ambalo ulikuwa unanena na watu wako. Ndani ya Biblia sasa tukusanyika wawili watatu kwa jina lake Yesu atakuwa katikati yetu. Naamini kwa Mungu hawezi kutukusanya kwenye kusanyiko hili alafu asiseme nasi. Kama hajasema nawe, basi kuna mtu amesema naye jioni ya leo. Haleluya. Mungu awabariki. Na nimefurahi sana. Nimefurahi kumwona mchungaji na uzee huo ulionao bado natumika. Sisi bado tunazidi kwa Baba tusaidie, lakini bado umeshikilia kijiti. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Hata ungemuona tu madhabahuni, imba wivu, mwambie huyu mzee bado anatumika, mi bado ni kijana, nipe nguvu tena na mimi nitumike zaidi ya mwanamke huyu. Haleluya. Yaani mtu anapokuja madhabahuni anamtamka Yesu, nenda mara mbili, umba njaa, umba kiu ndani ya maisha yako. Haleluya. Anaimba sawa, kwa nini siimbi? Anahubiri, kwa nini sihubiri? Yaani uwe na maswali kwambia kwa nini? Usishangilie tu maadamu nashangilia, uwe na maswali unapotoka.